Na tukisalia katika maeneo ya Ukambani, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. ameikosoa serikali kuu kwa kupendekeza kupunguzwa kwa mgao wa serikali za kaunti, akisema hatua hiyo itaathiri pakubwa maendeleo na utendakazi wa serikali za kaunti na kuitaka wizara ya fedha kubatilisha uamuzi huo. Gavana Mutula alikuwa akizungumza alipozindua mradi wa kawi ya jua katika hospitali ya rufaa ya Makueni.
Kuzindua mradi wa kawi ya jua katika hospitali ya rufaa ya Makueni, Gavana Mutula Kilonzo Jr. amesema kaunti ya Makueni itapoteza zaidi ya milioni 400 za miradi ya maendeleo, akimtaka waziri mteule katika wizara ya fedha John Mbadi, iwapo ataidhinishwa kuwa waziri, kufutilia mbali mpango huo.
We hope that the new minister Mbadi, kwa sababu nimemsikiza kwa interview na akasema counties hazifai kukatwa pesa zozote. I hope Mbadi will make sure that counties don't lose money. Because when counties lose money, it is these citizens that suffer. It is these CHPs that will suffer. Na watu madawa itakosekana na itakuwa ni shida kubwa.
Mradi huu wa nishati ya jua uliogharimu shilingi milioni 26 utakuwa na uwezo wa kuzalisha kilowati 205 za umeme na kupunguza gharama ya umeme kwenye hospitali ya rufaa ya Makueni kwa asilimia 40.
Siku nchi ilipata giza, blackout. National blackout. Alafu mashini yetu generator haikuwa inafanya kazi. Sasa hebu jifikirie kungekuwa mtu amewekwa kwa mashini. Si angeenda? So mtambo ambao tumeweka hapa wa renewable energy, tunataka tuhakikishe hata stima zikipoa na zimeenda blackout, kwamba kuna mtu ambaye yuko hospitali ambaye yuko hapa na hawezi kupoteza maisha.
We are going to have the energy center in Makindu where we can be able to showcase the technologies in energy, renewable energy, and have the communities interact with all the dynamics of renewable energy.
Aidha, uharibifu wa miradi ya serikali na hususan kuibiwa kwa vioo vya sola na vyuma imetajwa kama changamoto kuu.
Sasa wewe scrap metal dealer, tunataka utupatie list ya wale watu wanaenda wakicollect, utuambie huyu ndio wa Kamunyolo ndio analeteanga scrap, Uturegister, ndio tukipata chuma imepotea Kamunyolo, tunachukua yule sub chief wako ama yule administrator wako ama yule CHV wako, yule anakuleteanga hiyo chuma. If you don't give us that qualification, tukipitisha, then you don't deserve to do that business in Makueni.
Kuwekeza katika kawi ya jua inaweza kusaidia pakubwa kaunti mbalimbali ambazo zinakabiliwa na upungufu wa mapato kuweza kukabiliana na gharama ya juu ya kulipia umeme. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.
Muungano wa kutetea maslahi ya